Majina naitwa Dr. Lulu Sakafu, ni daktari bingwa wa radiolojia hapo Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo hii napenda kutoa uelewa juu ya saratani ya matiti kwa sababu tuko katika mwezi wa 10, OKTOBA, na OKTOBA duniani kote ni mwezi wa kuongeza uelewa, awareness, juu ya saratani ya matiti, na mahali pengine wanauita Pink October kwa sababu ni saratani inayoanzia kwenye titi na inaanza baada ya chembe chembe za matiti zinazotengeneza titi kupoteza uelekeo na zikazalishwa chembe chembe nyingi zaidi ya zinavyohitajika. Kutokana na hiyo zikatengeneza kitu kinaitwa uvimbe. Hiyo ndio saratani ya matiti. Na ule uvimbe unakuwa ni uvimbe ambao ni hatarishi, ambao unaweza kwenda kuingia kwenye kusambaa kuelekea kwenye viungo vingine vya mwili nje na titi. Nikisema hivyo simaanishi kwamba vivimbe vyote vya ndani ya titi ni saratani. Kuna vingine ambavyo vinakaa kwenye titi tu na ndio vingi ambavyo sio saratani. Lakini vile ambavyo vina uwezo wa kwenda nje ya titi, hivyo ndio vinaweza kutengeneza saratani na ndio hatarishi, na ndio tunavyoviongelea siku ya leo. Kwa watu gani wanaweza kupata saratani ya matiti au wako kwenye hatari ya kupata saratani ya matiti? Saratani ya matiti inawapata watu wote, wanawake na wanaume. Ingawaje wanawake ni zaidi. Katika watu 100 wenye saratani ya matiti, 99 watakuwa ni wanawake na mmoja au pungufu ya mmoja anaweza akawa ni mwanaume. Kwa sababu na wanaume pia wana zile chembe chembe za titi, japo hazijakuwa zikatengeneza titi kubwa kama la mwanamke. Kwa hiyo kihatarishi cha kwanza ni kuwa mwanamke, ni kihatarishi cha kwanza. Lakini cha pili ni umri. Umri unavyoendelea kuwa mkubwa ndio unavyoongezeka uwezekano wa kupata saratani ya matiti. Na kingine ni vinasaba. Kihatarishi kingine, kuna watu katika familia zao au katika familia yako kuna mtu upande wa mama alishawahi kupata saratani ya matiti, na wewe unakuwa katika hatari ya kupata saratani ya matiti. Lakini kuna vihatarishi, hivyo ni vihatarishi ambavyo haviwezi kubadilishika, na ni modifiable risk factors. Lakini kuna modifiable ambazo zinaweza kubadilishika. Kwa mfano, unene uliokithiri, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, kutumia matumizi ya hormone replacement therapies hasa kwa watu waliokoma siku zao. Hawa wote wanakuwa katika hatari ya kupata saratani ya matiti. Ingawaje ninachotaka kusisitiza hapa pia, ukiwa na hivi vihatarishi haimaanishi kwamba utapata saratani ya matiti, na pia haimaanishi kwamba asiyekuwa na hivi hatapata saratani ya matiti. Lakini ukiwa na kimojawapo kati ya hivi, inamaanisha kwamba unatakiwa ufuatilie afya yako kwa makini, kuona kama una dalili zozote za uwezekano wa kupata saratani ya matiti. Na naposema ufuatilie, ninamaanisha ufuatilie dalili za kupata saratani ya matiti. Na dalili kubwa ni kuwa na kivimbe kwenye titi, lakini dalili nyingine ni kutoka majimaji kwenye chuchu ambayo yana rangi kama ya damu damu kwenye chuchu. Dalili nyingine ni kupungua ukubwa au umbo wa titi lako. Kwa hiyo mwanamama unatakiwa ujue size na umbo ya matiti yako. Na nyingine ni kubadilika kwa ngozi ya titi, aidha imekuwa nyekundu au imebadilika, imekuwa kama ganda la chungwa, imetengeneza kama vile vipele vipele vilivyoko kwenye ganda la chungwa. Hizo ni dalili ambazo unaweza kuzigundua. Tunatoa uelewa kwa sababu unapogundua mapema, unapogundulika mapema, unakuwa katika nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo bora ya matibabu na ikiwezekana unaweza kupona. Tafiti zinaonyesha takriban 80% ya wanaogundulika mapema kuwa na saratani ya matiti wanaweza kupona wakifuata matibabu. Ndio maana WHO na watu mbalimbali wanasisitiza juu ya uelewa, ili kusudi utakapoona dalili yoyote katika ya hizo nilizozisema, au kama una kipengele chochote hatarishi kati ya hivyo nilivyovisema, Ufike mapema kuweza kufanyiwa utafiti na kuweza kubainika kama una saratani ya matiti au la, ili matibabu yafanyike mapema. Kitaalamu inashauriwa kwa wakina mama wenzangu na wakina dada kujichunguza mwenyewe kwa kukagua titi lako angalau kila mwezi mwenyewe, na hii inashauriwa kwa wakina dada zaidi ya umri, ukishafika miaka 25 na kuendelea, angalau kila mwezi baada ya hedhi zako, ukishapita mwezi, maana wakati wa hedhi kidogo matiti yanakuwa magumu kutokana na ile homoni zinavyokwenda. Baada ya pale uweze kukagua mwenyewe, na ukiona umeona kitu chochote ambacho unakiona kina mashaka, basi ufike kwa mtoa huduma yote aweze kukufanyia vipimo. Lakini kwa wakina mama wenzangu waliofika zaidi ya umri wa miaka 40, basi tuna kipimo cha kukagua saratani ya matiti kinaitwa mamografia. Unashauriwa kuweza kufanya mamografi angalau mara moja kwa kila mwaka, na hii ni lengo la kuweza kugundua kama una dalili za mapema, na si kila mwaka, kwa sababu unapofanya kila mwaka unapata kuweka kumbukumbu kwamba mwaka huu ulivyofanya titi lako lilionekanaje, mwakani linaonekanaje, mwaka kesho kutwa linaonekanaje. Ukiwa na huo mtiririko wa miaka kadhaa ya vipimo vyako vya mamografia, then ni rahisi kwa mtaalamu anayesoma mamografia kuona kama kuna dalili zozote za mabadiliko kwenye zile picha na kuweza kutambua kwa mapema kwamba inawezekana mwenendo wa seli zako unakwenda tofauti na inavyotarajiwa. Hivyo vipimo vingine vinaweza vikafanyika ili kuweza kubaini kama ni kweli una saratani ya matiti au la. Ninasisitiza pale pale nilipokwisha kusema kwamba saratani ya matiti ikigundulika mapema, then matokeo ya matibabu yanaweza kuwa bora. Changamoto kubwa inayoonekana na ambayo imeshaonekana kwa wakazi wanaokaa kusini mwa jangwa la Sahara, wengi wanafika na saratani ya matiti mahospitali wakati tayari imeshafika zile hatua za mbele ambapo matibabu yenye lengo la kuponyesha yanakuwa hayawezekani. Kwa hiyo kwa wito huu ninawaomba wakina mama wote na wakina baba pia wafuate haya niliyoyasema, waweze kujikagua, waweze kuangalia hizi viashiria kama wanavyo risk factors, na kuweza kufika kwenye sehemu ya kutoa huduma mapema wanapoona kuna jambo lisilofaa. Wakina mama moja kwa moja, kwa sababu nimesema kuwa mwanamke ni risk factor, kwa sababu sisi ndio tunaoathiriwa sana. Wakina baba kwa uchache, lakini pia wakina baba wawakumbushe wakina mama, nyumbani kuna mke, kuna mama, kuna dada, shangazi. Pia natumia fursa hii kuwakumbusha pia watusisitize na kutukumbusha. Kwa hapa Hospitali ya Taifa Mloganzila na Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga, hospitali zote mbili za Hospitali ya Taifa, tuna kipimo hiki cha mamografia kinapatikana na huduma hizi za uchunguzi zinapatikana. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote ambao wamekidhi vigezo hizi wafike aidha Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga au hapa Muhimbili Mloganzila na kuweza kufanya kipimo hiki. Asanteni sana.